Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mfanyabiashara na bilionea mkubwa kutoka nchini Zimbabwe afahamikaye kwa jina la Genius Kadungure almaarufu kama Ginimbi, ambaye alifariki siku kadhaa hapo nyuma, kwa muktadha wa kijamii wamesema atazikwa na gunia lililojaa dola, vyombo vya habari nchini humo vimeripoti. Mfanyabiashara huyo aliyeishi maisha ya kifahari aliacha maagizo hayo kwa wanachama wa All White Funeral kama ilivyoandikwa na gazeti la Herald. Ginimbi alifariki kutokana na ajali ya gari Jumapili jijini Harare pamoja na mlimbwende Michelle Amol aliyefahamika kwa jina la Moana. Familia ya Moana imetaka fedha za mazishi kutoka kwa wanaowafariji. Familia imeahirisha mazishi kwa wiki 2 sasa ikisubiri majibu ya DNA na kukusanya michango ya kifedha kwa ajili ya kumuaga kwa heshima zote, imeripotiwa na Zim Morning Post. Matajiri wa Zimbabwe wamekuwa wakiahidi fedha kwa ajili ya mazishi ya Ginimbi. Naibu Waziri Tino Machakaire ameahidi kununua jeneza kubwa kwa ajili ya Ginimbi. Mbunge Temba Mliswa amechangia wanyama wengi kwa ajili ya kuchinjwa kwenye mazishi hayo. Wakati mwanasiasa Asiye Lumumba yeye ameahidi lita 1000 za mafuta ya diesel kama ilivyoripotiwa na vyombo vya habari vya ndani. Ginimbi na Moana kwa pamoja walikuwa wakitoka kwenye sherehe ya All White ambapo gari yao iligongana uso kwa uso na gari nyingine iliyokuwa inakuja mbele yao iliyotoka nje ya barabara kidogo na kusababisha kugongana, jambo ambalo lilipelekea gari yao kugonga mti kisha kulipuka moto. Mtazamaji wa Big Star TV, hiyo ndio taarifa kutoka huko nchini Zimbabwe. Mimi ni Castus Busolo. Tafadhali kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Achia maoni yako hapo chini kuhusiana na bilionea huyu ambaye aliacha maagizo kwamba siku atakapokufa basi azikwe na ufahari wake na utajiri wake, na watu wamejipanga pia kutekeleza swala hilo kwamba watamzika basi na aseti zake alizoziacha. Mimi nikutakia usiku mwema, asante.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.